Brother, habari brother.
Salama kabisa.
I say pole na uchovu.
Tunashukuru Mungu tumeweza kufika salama kwa kweli.
Mmesafiri umbali mrefu sana mpaka mnafika
Sana toka jana saa 12 za jioni mpaka muda huu tumewasili kwenye mida ya saa 9.
ya saa 9 this time.
Ndio.
Okay, vipi mna mapenzi kiasi kikubwa sana na timu ya Young Africa.
Sana sana kiasi kwamba kuanzia tarehe 20 watu hatulali mpaka hii shughuli iishe.
Lakini kesho vipi tunatoboa au?
Kesho utaona mtu anatetema mapema kabisa.
Mapema kabisa.
Haitazidi dakika ya 20.
Lakini yule anayetetema alibanwa vizuri na Inonga game iliyopita. This time itakuwaje?
Yeye alishathibitisha ni kwamba ana deni na Simba. Kwa hiyo kesha anakwenda kulilipa.
Na kuona uko na filimbi kabisa hapo.
Ndio.
Uko na filimbi wewe ni kocha?
Kila kitu.
Hebu ipulize tuone kwanza. Yes, hilo ndo vibe la wana Young Africans kutoka katika tawi la Mwanza. Okay, neno moja sasa kwa watu ambao wanategemea mabaya kutoka kwenu.
Kwa kweli wanaotegemea mabaya kwa kesha waruhusiwi kuchoma moto uwanjani. Yale mambo waliofanya kule South Africa tumekuja kuyadhibiti kuanzia leo.
Yes.
Hayatapata nafasi kwa siku ya kesho. Labda wapange jambo jipya ambalo sisi hatujalifahamu.
Okay.
Mapaka, ubani kuchoma katikati ya uwanja, yani mambo ya ajabu ajabu ambayo wanayafanyaga tumekuja kuyadhibiti na kesho hamtaona lolote.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Okay, asante sana. Okay, tunaendelea kuzunguka zunguka katika maeneo haya kwa ajili ya kuweza kutafuta mmoja wawili ambao wameweza kufika, na sasa hivi tuko na mwandamizi hapa. Bila shaka huyu ndo atakuwa mkubwa kabisa katika safari, maana tunamuona mzee. Shikamoo.
Marahaba, ujambo lakini?
Sijambo, habari yako?
Nzuri bwana.
Habari ya safari kwanza.
Safari kwa kweli ni nzuri, tumefika salama. Ni kama kawaida yetu. Hatuna wasiwasi kwamba leo ndio tumeanza.
Okay. Ndio tu.
Kila game dabi lazima tuwepo.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Lama Shabani, ni muasisi wa tawi la Yanga Mwanza mjini na ni mwenyekiti wa wazee tawi la Yanga Mwanza mjini.
Yes. Yes. Okay, mmesafiri umbali mrefu sana, vipi hamjapata kuchoka?
Hatuwezi kuchoka sababu tunakuja tumejiandaa. Wote unaoona wana pesa, vijana wana pesa unaona.
Yes.
Kutoka Mwanza mpaka hapa sio mchezo. Tangu jana asubuhi tumeanza safari, tunatalii utalii wa ndani huu. Tumekuja kumalizia safari Dar es Salaam na kuchukua pointi zetu tatu na kurudi Mwanza.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Kuna jambo jingine ambalo mmekuja kulifanya au ni hii hii Yanga peke yake?
Sisi tumekuja kwa ajili ya Yanga.
Yanga peke yake.
Yanga ilipo, kauli mbiu yetu Yanga ilipo na sisi tupo.
Kwa hiyo mna uhakika kesho tunatoboa?
Baada ya mechi ya kesho tuna safari ya kuelekea Kigoma.
Kigoma hiyo.
Tarehe 4 tuko Kigoma tunaenda kuchukua pointi zetu. Kwa hiyo tayari kesho ndio mechi kubwa ambayo tunategemea tukishashinda kesho tunatawaza kuwa mabingwa. Ndio.
Na vipi mna uhakika kweli mtabeba ubingwa this time au maana imekuwa kawaida sasa Yanga kutangulia afu Simba wanakuja nyuma wanachukua ubingwa.
Kama lini bwana mtangazaji?
Mwezi mwaka jana.
Usigange yaliyopita. Sasa hivi tunachukua mambo ya sasa kama yale ya kuwepo. Vijana unaoona sasa hivi hawakuwepo. Sasa hivi tuna timu nzuri.
Kwa hiyo kesho hivi mapema tu.
Kama kawaida, kama kawaida.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Okay, shukrani.
Karibu sana Mwanza.
Okay, shukrani sana. Basi ndivyo ambavyo tunaendelea kuzunguka zunguka katika moja kwa moja tunamuona brother wetu pale yuko na vuvuzela pale. Tunakwenda brother, mambo vipi brother?
Tunamshukuru Mungu salama.
Habari ya kwako?
Bukheri kabisa.
Na bwana uko na vuvuzela, hebu lipulize kwanza kidogo kwanza. Hebu tupe kitu hapo tuweze kuona. Yes. Ndivyo ambavyo unaona vipi kweli unaoka kesho tutatoboa?
Insha Allah kesho tuna uhakika wa kushinda pia.
Okay, tumekutana na mtu mmoja ameweza kutoka Bukoba na nadhani pale Bukoba ni majirani zenu.
Naam.
Amesafiri umbali mrefu sana kutoka Bukoba, lakini yeye anatuambia ameona katika chungu cha bibi yake mnashinda 6. Ina maana kuna hali fulani ya manyanga manyanga yapo Yanga au kuna nini hapo?
Hapana, huu ni mpira unadunda na kama ulivyoona toka tulivyoanza hatujaweza kupoteza mchezo wa aina yoyote. Kwa hiyo insha Allah na hii pia ni moja ya ushindi tunaenda kuchukua.
Hamna, hamjapita kwa waganga nini pale?
Mpira unadunda, hauna vitu hivyo. Mpira hauna vitu hivyo. Unafikiri kama sisi tuna uchawi kuzidi wenzetu wote? Haiwezekani.
Kwamba Simba ndo anazidi kwa uchawi.
Hapana.
Lakini tunafahamu Simba wanasema mvua ikinyesha wakicheza mnapigwa, na tunaangalia msimu wa mvua, huenda kesho ikanyesha, inakuwaje hapo sasa kama ikinyesha mtatoboa?
Huu ni mpira, unaweza ikanyesha na wakafungwa pia.
Na wakija na kulikuwa na utani fulani tunasema kulikuwa kuna vinyaunyau vile vile vya nyuma vile, vipi mtatoboa?
Mpira hauna mambo hayo. Mpira hauna mambo hayo.
Kwa hiyo oya oya kabisa.
Mpira hauna mambo hayo. Kama uniona Mayele anakuahidi kwamba nitamfunga na Mungu amemfunga, tamfunga Simba amemfunga. Kwa hiyo mpira hauna mambo hayo hata ukiroga.
Okay, kwa hiyo msimu huu ubingwa ni kwa nani?
Ubingwa umeshaonekana, ubingwa ni wa Yanga na no doubt without.
Kwa mwananchi.
Yeah.
Okay, asante sana.
Inshallah.
Shukrani sana.
Na kwako pia.
Okay, neno moja sasa kwa wanaokutazama this time.
Kikweli tujitokeze kwa wingi, wana Yanga, twende tukashangilie timu yetu, twende tukajaze uwanja wetu pia.
Tukajaze uwanja.
Yeah.
Okay, swali la kizushi. Jana tulikuwa kwa Haji Manara pale Tawini. Kakabidhiwa kadi. Wewe kadi unayo?
Kadi yangu bado sijakabidhiwa.
Bado kidogo. Okay, basi Dr. Msola nadhani mwenyekiti wa klabu yenu anatuambia kadi zimekwisha kuanza kuandaliwa, soon mtaanza kugawiwa. Kwa hiyo una mpango huo wa kuweza kuipata?
Ndio.
Sana eh?
Kabisa.
Okay, shukrani sana.
Kama unaweza kutoka Mwanza kuja huku utakosa kadi kweli?
Salute wewe kweli mwananchi, dam dam. Okay, shukran shukran. Okay, brother, mambo vipi?
Mimi niko poa, sijui.
Shwari kabisa.
Niko poa kabisa.
I say fresh kabisa. Habari ya safari kwanza.
Salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama, tumefika salama.
Pole na uchovu.
Mimi bado nina nguvu kama zote yani.
Una uwezo wa kushangilia kesho?
Yaani nilivyoianza safari ndivyo nitakavyorudi mpaka nyumbani.
Jezi ya mwananchi.
Kabisa kabisa.
Vipi kesho tunatoboa kesho?
Uoni?
Yes. Kesho tunatoboa kesho.
Yaani hapo ni toi. Tunakatakata ile mikia yote na tunasema tunawakaribisha waje na ule moto wao.
Waje na moto wao.
Hapo ndipo watatupa nguvu ya kupiga magoli.
Oya oya.
Oyo Yanga oye!
Yes, ndivyo ambavyo vibe linaendelea kuendelea katika maeneo haya. Mfuatiliaji wa channel yetu, this time tumekuja katika maeneo fulani hapa, tunawashuhudia hawa wana Da Young Africans, watoto wa Jangwani kutoka pale Mwanza Rock City, na ndio wanaingia sasa hivi katika jiji hili la Dar es Salaam. Wametembea kilomita nyingi zaidi kwa ajili ya kuja kuishabikia timu yao, timu ya Da Young Africans. Hii kweli ni nguvu ya mwananchi. Hivyo ndivyo ambavyo unaona gari inaingia taratibu na ikiwa imesafiri umbali mrefu kabisa kutoka katika jiji la Mwanza. Wameingia katika maeneo haya ya Keko tayari kwa ajili ya kujiandaa na game siku ya kesho. Kama ambavyo tunaona kina kaka, kina dada, yani full shangwe, full shangwe. Okay, tutaendelea kukusogezea taratibu mpaka mwisho ili uweze kushuhudia vile ambavyo wanajangwani kutoka katika sehemu mbalimbali wakiendelea kufika katika maeneo haya, wakiendelea kufika katika maeneo haya. Wanajangwani kutoka katika sehemu mbalimbali wakiendelea kufika katika maeneo haya, wakiendelea kufika katika maeneo haya. Okay, brother, mambo vipi?
Mimi niko poa, sijui.
Shwari kabisa.
Niko poa kabisa.
I say fresh kabisa. Habari ya safari kwanza.
Salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama, tumefika salama.
Pole na uchovu.
Mimi bado nina nguvu kama zote yani.
Una uwezo wa kushangilia kesho?
Yaani nilivyoianza safari ndivyo nitakavyorudi mpaka nyumbani.
Jezi ya mwananchi.
Kabisa kabisa.
Vipi kesho tunatoboa kesho?
Uoni?
Yes. Kesho tunatoboa kesho.
Yaani hapo ni toi. Tunakatakata ile mikia yote na tunasema tunawakaribisha waje na ule moto wao.
Waje na moto wao.
Hapo ndipo watatupa nguvu ya kupiga magoli.
Oya oya.
Oyo Yanga oye!
Yes, ndivyo ambavyo vibe linaendelea kuendelea katika maeneo haya. Brother, habari brother?
Salama kabisa.
I say pole na uchovu.
Tunashukuru Mungu tumeweza kufika salama kwa kweli.
Mmesafiri umbali mrefu sana mpaka mnafika
Sana toka jana saa 12 za jioni mpaka muda huu tumewasili kwenye mida ya saa 9.
ya saa 9 this time.
Ndio.
Okay, vipi mna mapenzi kiasi kikubwa sana na timu ya Yanga?